Nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako walioko hapa, lakini mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi mahali mahali duniani kote. Saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu, ulitukuze jina lako, useme na kanisa lako wala usinyamaze. Na ndiposa e Bwana, kila roho za mpinga Kristo, maroho ya uasi, nguvu za giza na laana, tunazivunja kwa damu ya Yesu. Tamalaki katika ibada hii, tembea na nguvu zako, wabariki watoto wako e Bwana, na useme na kanisa lako waziwazi. Baba yangu mpenzi, nimekuthibitisha zaidi ya mara nyingi, na leo tena ninakuthibitisha katikati ya ibada hii, useme na kanisa lako wala usinyamaze, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Watu wa Mungu na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, piga tena makofi ya shangwe, haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika kiti chako cha muujiza. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Na neno la Mungu tulilopewa leo kwa mujibu wa kalenda za kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7 ndio neno la kalenda ya mwaka wa kanisa siku hii ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Mithali za Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu. Hekima na adabu. Hekima na adabu, kutambua maneno ya fahamu. Nitarudia tena mstari wa pili. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari, na kijana maarifa na hadhari, maarifa na hadhari. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayasikie mashauri yenye njia, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yangu mpenzi, Baba, katika jina la Yesu, ni nani awezaye kusema na watu hawa walio wengi kwa idadi, wa jinsia tofauti, wa elimu na makabila mbalimbali? Nani awezaye kusema na watoto wako usiposema nao? Litume neno lako lisikurudie bure. Sema nasi, mioyo yetu inakuonea kiu na shauku na kukukondea. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa, leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8 katika mwaka wa kanisa. Tumepewa neno hili la Mithali mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hii ni siku ya 9 baada ya utatu. Neno kuu linalotuongoza katika kalenda zetu za kanisa, tuenende kwa hekima. Tuenende kwa hekima. Hilo ndio neno linalotuongoza na kichwa kinachotuongoza. Na katika kitabu ambacho tumesoma cha Mithali, ni mithali zilizoandikwa na Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Kujua hekima na adabu. Katika mstari wa pili na katika mstari wa 7 kuna maneno ya muhimu sana yamejirudia ndani ya teksti fupi, yani katika mistari michache, mistari 7 tu, lakini haya maneno yamejirudia mara mbili. Katika mstari wa pili, kujua hekima na adabu. Na hapa nataka kuboldi hekima na adabu. Alafu katika mstari wa 7 Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hekima na adabu. Wapendwa mabibi na mabwana, tunayo mambo mengi sana ya kitheolojia na ya kifalsafa, na Methali imebeba falsafa za maisha kwa kiwango cha hali ya juu. Anaposema kumfundisha kijana maadili, kufahamu ufahamu, kujua habari ya ufahamu na kuwa na tahadhari katika maisha. Unapozungumza kitabu cha Mithali, unazungumza juu ya falsafa, philosophy, na clearly, kwa hakika ni juu ya life philosophy, falsafa ya maisha. Ndio kitabu cha Mithali tangu mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mpaka kitabu kizima cha Mithali. Na kanisa limetupa nafasi ya kujadili na kuhubiri na kupokea kutoka kwa Mungu jambo kubwa sana katika maisha yetu siku hii ya leo ya Jumapili. Na nitafundisha kwa kifupi, lakini niko zamu morning glory na evening glory kuanzia kesho. Kwa hiyo nitaendelea na zamu, Mungu akipenda, kwa neema yake. Kuanzia kesho niko zamu kwa wiki moja. Kwa hiyo nitaendelea sana na somo hili, lakini hapa nataka kuweka foundation tu, misingi michache. Na katika neno hili ambalo tumepewa ni neno pana lenye hoja mbalimbali za kitheolojia na ambazo siwezi kuzungumza zote kwa muda mfupi tuliopewa katika ibada hii, lakini at least mambo machache ya msingi ambayo tunaweza tukajadiliana hapa kitheolojia. Kwanza, kichwa ambacho nimeona kituongoze asubuhi ya leo na hoja yangu ya msingi nitakayopenda kujenga mahubiri yangu asubuhi ya leo, kichwa chetu kinasema adabu iliyobeba hatima. Adabu iliyobeba hatima, life discipline. Adabu iliyobeba hatima, life discipline. Adabu iliyobeba hatima. Unataka kuwa na hatima kwenye maisha yako, lazima uenende kwa hekima. Tunaposema kuenenda kwa hekima, hekima haiwezi kutenganishwa na adabu, discipline, nidhamu binafsi. Na kwa upana wa falsafa iliyopo katika kitabu hiki cha Mithali mlango wa kwanza, hapa tunazungumza juu ya life discipline, nidhamu ya maisha au adabu iliyobeba hatima. Kama unataka kuwa mtu mwenye hatima, utakayeacha legacy, utakayeacha kitu cha kukumbukwa kwenye maisha ya kwako, lazima uwe na adabu. Lakini pia si mara nyingi tunafundisha adabu, si mara nyingi. Na hapa dunia ilipofika kwa kiwango cha hali ya juu haina adabu. Katika ulimwengu uliostaarabika, tuliowategemea wenzetu wa magharibi walioonekana wamepea kiteknolojia, kielimu, wamekosa adabu vibaya mno. Ni wakati ambao mwanadamu anaishi kwenye kipindi cha kukosa adabu kuliko kipindi chochote ambacho mwanadamu au wanadamu wamewahi kuishi juu ya uso wa nchi, kukosa adabu. Na nitakufundisha jambo dogo tu, alafu tutaendelea huko mbele ili uweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu anayeangalia adabu. Naweza tukawa tumefundisha sana juu ya sadaka, lakini hata sadaka pasipo adabu Mungu hakubaliani na vitu vya namna hiyo hata siku moja. Life, it is about discipline. Maisha ni adabu. Na pengine ningesema adabu ni maisha. Na tunapozungumza juu ya adabu iliyobeba hatima, tuna maana pana mno katika maisha ya kwako. Wapo watu wana madeni, wako watu wamekata tamaa kabisa katika maisha yao. Kuna wengine wanafikiri wana laana, lakini kwa kweli hauna laana isipokuwa huna adabu. Hauna laana hata kidogo. Hata tuseme tunakufanyia deliverance tuvunje laana za ukoo, huna laana wala hujarogwa isipokuwa huna adabu. Kukosa adabu kunasababisha ndoa ivunjike. Sio kwamba una laana ya kuachwa wala kukosa kibali. Never. Kukosa adabu kunasababisha watu wafukuzwe kazi. Kukosa adabu kunaleta umaskini ndani ya familia. Kukosa adabu kunasababisha watu wafeli masomo ya shule na wasifike mahali ambako Mungu alikusudia wafike. Kukosa adabu kunaleta mgogoro ndani ya familia. Kukosa adabu. Na watu wengi hawana adabu. Katika biashara kuna discipline ya biashara, discipline ya fedha, nidhamu ya fedha, adabu ya fedha. Fedha ina adabu yake. Ikiwa kanisani, sadaka. Ikienda kwenye msiba, rambirambi. Ukipeleka shule, ada. Ukienda Ubungo na airport, nauli. Ebo. Ukimpa mtu kwenye bahasha, zawadi. Fedha ni ile ile, lakini ina discipline yake. Kuna na wanawake wengi wanalalamika, sipendwi, mume wangu anipendi, anijali. Si kwamba hupendwi, huna adabu. Na msitutie majaribuni. Wakwenda kukumbatia transformer nani? Mnawasumbua waume zenu bure. Wakwenda kukumbatia transformer nani? Nilishasema na acha niseme tena asubuhi ya leo. Dada yangu mpendwa, usichonge kucha, chonga tabia. Mnakwenda kushinda saluni kutwa mzima unachonga kucha. Hizo kucha za kuchonga haziwezi kukuletea kibali kwa mwanaume wala mchumba wako wala kwenye jamii. Usichonge kucha, chonga tabia. Hayo makofi hayatoshi, unajua, kwa sababu wanaopigaga makofi na vigelegele ndio hao hao. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Hizo kucha ndefu namna hiyo na za kwako, na hapo kaongeza na za bandia na gundi juu yake. Unaenda kuchimbia miogo. Life discipline, nidhamu ya maisha, adabu iliyobeba hatima. Wapendwa, hii ni mada yenye utata vibaya mno. Na kama Mungu akakujalia, tunaposema enendeni kwa hekima au tuenende kwa hekima, kichwa cha mahubiri au kichwa chetu kwenye somo la kalenda. Lakini tunapozungumza juu ya adabu iliyobeba hatima katika maisha yetu, tuna maana pana sana. Mungu ni Mungu atakayembariki mtu mwenye discipline, mwenye adabu. Mungu atawapandisha cheo watu wenye adabu. Mungu atawafikisha watu kwenye ndoto na maono walionayo kwa sababu ya adabu. Only that. Si kwa sababu nyingine. Angalia sana katika jamii watu walio na adabu kazini. Na hapa kuna mambo mawili au matatu nitazungumza kwa haraka. Na nitajaribu kuangalia katika Biblia namna Mungu alivyo serious na adabu. Mimi sikuwahi kujua.
Unajua kuna vitu vingine unavisoma kwenye Biblia au unaishi. Mama kila siku anakuambia wewe mtoto uwe na adabu, wewe kijana uwe na adabu, mwanangu uwe na adabu. Haujawahi kujua maana ya adabu ni kitu gani na adabu imebeba nini katika maisha yako. Yaani leo mtu akikuuliza huko kanisani mchungaji Kimaro kafundisha nini, mwambie adabu. Ni maajabu kabisa leo na uzee ulionao na mvi na kila kitu na ndevu nafundishwa adabu. Maajabu. Lakini adabu imebeba. Ukiwa baba lazima uwe na adabu kwa watoto wako, na ukiwa mtoto lazima uwe na adabu kwa wazazi wako. Huwezi kukosa adabu alafu unataka kwa watoto wa kuheshimu. Never. Heshima inatengenezwa. Heshima haina gundi ya kubandika. Uwe na discipline utaheshimika. Hauna discipline, nothing. Utakuwa kila siku unajitambulisha, mimi ndio baba mwenye nyumba hii, mimi ndio mama yenu. Nani asiyekujua? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hallelujah. Okay. Nilipokuwa ninaangalia discipline katika Biblia, nilipata huzuni. Kwa sababu kwanza nilimwangalia mtu ambaye Mungu alimwandaa. Sasa ninataka kama unaandika kwenye karatasi yako au kwenye daftari, andika. Kuna kiwango ambacho huwezi kufikia usipokuwa na adabu. Andika tu. Kuna kiwango ambacho huwezi kufika kwenye maisha yako usipokuwa na adabu. Kuna kiwango cha uimbaji ambacho kwaya haiwezi kufikia isipokuwa ina discipline, isipokuwa ina adabu. Kuna discipline ya kwaya. Mazoezi yanaanza saa ngapi? Kesho tunavaa sare gani? Kesho tunafanya nini? Nani anaimba wimbo gani? Discipline ya kwaya. Mtu akifiwa tunafanyaje? Discipline, nidhamu, adabu ya kwaya. Kuna kiwango cha kiuchumi ambacho huwezi kufika, na hasa hapo penye uchumi. Kuna kiwango cha uchumi na fedha ambacho huwezi kufika usipokuwa na financial discipline na economic discipline. Lazima uwe na nidhamu ya kiuchumi na nidhamu ya fedha. Na watu wengi wamekwama hapa kwenye nidhamu au adabu juu ya fedha na uchumi. Muda wake anautumiaje? Huwezi kutenganisha muda na uchumi. Huwezi kutenganisha muda na fedha. Muda wake anautumiaje? Maisha yake yamefungwa kwenye muda kwa kiwango gani? Anaweza akakazana ibada ishi, arudi nyumbani akaangalie filamu na amejiunganisha kwenye MB. Wenye mtandao wanapata hela kutoka kwako, alafu unaenda kuangalia wanaume wenzio na wanawake wenzako ambao nao wanaingiza hela kwenye kile kipindi. Huna hata aibu, lakini pia huna adabu. Ni lini wewe utatizamwa? Ni lini wewe utakuwa na kitu chenye impact katika maisha ya kwako? Kwa hiyo kuna kiwango cha upako, ninyi wahubiri. Kuna kiwango cha anointing ambacho huwezi kufika mpaka umekuwa na adabu. Na kuna discipline ya kiwango cha Mungu. Oh my God. Biblia inasema kuna adabu ya kiwango cha Mungu. Na somo langu la kesho kwenye ibada ya masifu ya asubuhi na jioni nitakuwa nafundisha kichwa kinachosema cheo cha Kristo. Cheo, kiwango, level ambayo Mungu anataka kukuona nayo. Kuna level fulani hata ukiingia bafuni, hata ukienda sokoni, hata ukiwa barabarani, hata ukijiangalia kwenye kioo chumbani kwako, unajua kwamba kuna mahali ambako unapaswa kwenda au kufika, lakini haujafika. Na hauwezi kujikataa. Hata wewe mwenyewe unafahamu. Na wengine mmebakia na kitu kinachosema tulikuwa naye kidato kimoja. Huyu jamaa tulikuwa naye kidato kimoja, lakini alikuwa na adabu. Hakunywa gongo, Akuiba ugali wa walimu shuleni. Wewe unamaliza darasa 7 unapotea na sufuria ya walimu. Enda nayo. Ende kurango kuzo. Nenda kale huo ukoko mpaka kesho. Lakini kuna wanafunzi walikuwa na discipline. Anafanya kazi yake aliyopewa na mwalimu. Akitumwa shamba la mwalimu anaenda. Anaenda akasafishe chumba cha mwalimu anaenda. Wewe umemaliza darasa 7, umeondoka na sufuria ya walimu. Chakula cha walimu, kisa nimemaliza darasa 7. Yeah, umemaliza maisha kwani? Unajionaje kwa mfano? Hali yako vipi? Wengine tulikutuma chuo kikuu tu uchukue degree ukarudi na mimba. Wengine tulikutuma chuo, tulikutuma shule uende ukasome, ukaenda kutengeneza maboyfriend kwa sababu huna adabu. Na magirlfriend kwa sababu hauna adabu. Lakini kuna watu waliokwenda vyuo na discipline, waliosoma masomo magumu ya kemia, sijui nini, biology, math kwa discipline. Watafute leo mahali walipo, na wewe uliofanya fanya marorocho huko, uliochezea chezea muda wako, uangalie uko wapi. Wapo watu Wachaga wachache wa Kibosho, wapo Wakinga walikuja Kariakoo na Marlboro na nguo zao wameweka kwenye mfuko wa spoti. Yeah, wapo. Wameweka, hawakuwa na begi, waliweka nguo kwenye boksi la spoti na SM, boksi la sigara. Wakinga, Wachaga wachache wako pale Kariakoo kwa discipline ya biashara, consistency, uradidi, waliokuwa wanasimama na biashara yao. Kuna mawimbi ya maisha lakini still wako pale. Waangalie leo, wana magorofa, wana maisha. Adabu. Kuna kiwango, narudia tena, ambacho kwenye maisha huwezi kufika mpaka uwe na adabu. Na wakati ninafundisha lazima ujiulize, hivi mimi nimekosa adabu kiasi gani? Yaani sina adabu kwa kiwango cha namna gani? Unajua, unaweza ukawa mchungaji kwenye madhabahu lakini huna adabu. Hata washirika wanakuangalia wakiwa kule, wanaangalia kwa madhabahu, unajua ile ngoma pale imevaa joho na sio, lakini haina adabu. Unaweza ukawa mtumishi mkubwa, unaweza ukawa mhubiri, lakini hauna adabu. Ila hauwezi kuwa na kibali cha kufikia mahali ambako Mungu anataka ufike. Na Mungu anawatengeneza watumishi wake kwa kutengeneza discipline. Na nilishangaa katika Biblia hakuna kitu ambacho Mungu amekitengeneza ndani ya maisha ya mtu kwa muda mrefu kama life discipline or self discipline. Nidhamu binafsi au nidhamu ya maisha. Na ukiona watu wameendelea ni adabu. Hata kabla sijahubiri, hakuna mtu, Biblia inasema Suleimani alipoambiwa aombe, aliomba hekima na adabu. Akamwambia Mungu, mjalie mtumishi wako moyo wa hekima na adili na adabu, ili nijue vyema jinsi nipasavyo kuingia na jinsi nipasavyo kutoka, unijalie. Na Mungu akamwambia, kwa vile ukuomba adui zako wala roho za adui zako, lakini umeomba hekima, nimekupa. Katika wanadamu ambao watakuwa na baraka, hakuna mwanadamu atakaye kufikia duniani. Na ndiye mwanadamu aliyekuwa na utajiri wa ajabu, na Biblia imekanusha, na hakuna wala hata kuwepo ambaye anaweza kumzidi Suleimani. Kilichomletea heshima, kilichomletea utajiri, kilichompa ufalme wa ajabu, mpaka watu wanatoka Afrika, Malkia wa Kushi anaondoka huku anaenda mpaka Israeli kuishangaa hekima ya Suleimani, ni adabu. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya vya kushangaza kwenye maisha yako, lakini haviwezi kutoka nje ya adabu. Na lazima kutengeneza discipline. Kuna watu ambao kiukweli wala haujawahi kujua, wala ukakaa mahali ukafanya personal critical evaluation, tathmini binafsi ya kujiangalia, hivi mimi nina adabu kiasi gani? Haujawahi kujua umuhimu wa adabu, haujawahi kujua. Na ndio maana unapishana na gari ya mshahara kila mara. Maisha yako na baraka zako vinapishanaga. Sasa Tumebobea sana kuvunja laana, kufanya deliverance, toa sadaka, lakini kwa kweli leo hata usipotoa sadaka uwe na adabu. Yaani leo katika ibada hii ninachokiangalia ni sadaka. Hata sadaka yako unayotoa ni sadaka ya adabu. Yaani ni sadaka ambayo ina discipline kwamba mimi ninamtolea Mungu dhabihu na sadaka hii unatoa kwa adabu kulingana na baraka ambayo Mungu amekutendea. Au ndivyo Biblia inasema, wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sasa nimesema kuna kiwango ambacho huwezi kufikia usipokuwa na adabu. Moja, nataka kuangalia case study hapa moja ya Musa. Musa alitengenezwa na Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Katika wanadamu ambao Mungu alitumia nafasi ya kumuingiza kwenye maabara ya kutengenezwa ili awe mtu anayefaa ni Musa. Na mimi nimeangalia kama Mungu alitumia gharama kubwa namna hii ya kumtengeneza Musa, na kwa bahati mbaya pia Musa akakoseshwa na wana wa Israeli. Oh my God. How about me? And how about you? Ni vipi kunihusu na ni vipi kwa habari ya maisha yako? Sasa Biblia inasema Musa alipozaliwa aliwekwa kwenye kisafina, aliokotwa akapelekwa nyumbani kwa Farao, akaenda akajifunza elimu ya Kimisri, akakaa nyumbani kwa Farao miaka 40. Mwaka wa 40 akatoka nje, akakuta Mwebrania na Misri wanapigana, akawaamua, lakini pia akamuua yule Misri. Baadaye wale Waebrania wakamwambia, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Musa akaondoka akakimbilia jangwani kwa hofu, akiwa na guilty akiwa na hatia ya kesi ya mauaji. Akaenda kuangukia mikononi mwa Yethro, baba yake mzazi Sipora. Na akakaa nyumbani kwa Yethro miaka 40. Mungu akamtengeneza kutoka ikulu mpaka kwenda kukaa nyumbani kwa Yethro, kuwa mchunga wa kondoo na ng'ombe na mbuzi za jangwani. Na alikuwa akichunga kando kando ya milima ya Sinai. Na juzi nilienda hapo kwenye hicho kisima ambacho Musa alikutana na mkewe anayeitwa Sipora. Ni jangwa lenye kutisha. Huwezi kutoka hapo nje saa 2, saa 3. Ni mawe matupu. Na hapo pana kondoo, pana mbuzi. Hakuna majani, wanalamba hayo mawe tu. Na kula udongo na mchanga. Hata udongo hakuna, kuna mchanga. Ndio maisha hilo jangwa. Na Mungu akamdiscipline Musa kwa miaka 40 anamtengeneza. Wapendwa, kuna kiwango cha akili ambacho mwanadamu hata kama una uwezo huwezi kupewa madaraka. Katiba ya nchi inasema president wa nchi angalau kuanzia miaka 40, miaka 50 kuendelea mbele. Nafasi ya uaskofu angalau miaka 50. Kwa nini? Angalau amejifunza adabu. Ameweza kuwa na adabu ya kujua namna ya kuingia na namna ya kutoka. Lakini Musa akatengenezwa kwa miaka 80. Biblia inasema alipokuwa na umri wa miaka 80 ndipo Mungu akamtokea katika kijiti kinachowaka bila kuteketea. Kwa hiyo kama ningezungumza, Musa aliandaliwa na Mungu kwa miaka 80 akafikia kiwango cha kumuona Mungu kwenye maisha yake. Akauona uso wake. Na Mungu alikuwa anasema naye uso kwa uso, kiwango cha Mungu. Biblia inasema alipofika Sin, kwenye bara na kwenye jangwa la Kadesh, Wana wa Israeli wakalalamika, wanataka maji. Na Musa alikuwa na discipline ya kutosha. Lakini watu wasio na adabu walikuwa wamemzingira Musa, wakamkosesha. Mungu akamwambia, basi piga, nenda kaseme na mwamba utoe maji. Na Biblia inasema Musa alipofika, kwa sababu ya hasira na namna ambavyo hawa jamaa walikuwa wanamsumbua, wana riot kila mara, wana maandamano na wamemchosha, badala ya kuusemesha mwamba utoe maji, Musa akaupiga mwamba. Mara ya kwanza haukutoa maji. Musa akakasirika tena, akamwambia, tuwatolee maji katika mwamba huu, enyi wana wa uasi. Ilikuwa ni hasira. Na Biblia inasema alipopiga mara ya pili, Mungu akajitwalia utukufu, maji yakatoka. Lakini Mungu akamwambia Musa, wewe hautafika Kanaani. Kiwango cha kuingia Kanaani, Jerusalem, never ever. Sasa nisikie sawa sawa. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Hesabu. Hesabu ule mlango wa 27. Hesabu mlango wa 27 mstari wa 12. Tataka kuanzia hapo mstari wa 12. Hesabu 27 nitaanzia mstari wa 12. Kitabu cha Hesabu mstari wa mlango wa 27 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli. Na ukiisha kuiona, wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. Kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini, wakati wa mateto ya mkutano, wakati wa mateto, manunguniko ya mkutano, wala hamkunistahi hapo majini mbele ya macho yao. Maji hayo ndiyo maji ya Meriba ya Kadeshi katika jangwa la Sini. Musa akanena na Bwana akasema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani ya ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Naomba niishie hapo. Lakini nataka nisome pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 32 mstari wa 48. Kumbukumbu la Torati 32:48, unaweza ukaandika tu. Biblia inasema hivi: Bwana akasema na Musa siku hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo, mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki, ukafe katika mlima huko ukwe yako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu yako Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa pamoja na watu wake. Kwa sababu mlikosa ninyi mbele yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako. Utakuwa unaona tu maono. Utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko na kuingia hiyo nchi ni wapayo wana wa Israeli. What do you see? Kuna mtu ambaye akiangalia hivi anaona nyumba yake, dream house, anaona cheo, anaona mkutano mkubwa, makongamano makubwa, akiimba kama mwimbaji, anaona. Lakini you will never reach them unless otherwise uwe na life discipline. Kuna na wengine mpaka Mungu anawaotesha, unaota usiku huko chini ya mti unapukutisha dola tu.
Unakusanya, unafungia kwenye kitenge, unashindilia kwenye pochi, unakusanya, unakusanya. Ukiamka asubuhi una madeni ya vikoba. Utaamini. Kwa nini? Utaona pale lakini hutakwenda. Sasa tofauti ya Musa, Biblia inasema Mungu alimpandisha kwenye mlima Nebo, akafia kwenye mlima Nebo kilomita 48 kabla ya kufika Jerusalem City, kabla ya kufika katikati ya mji wa Jerusalem zilikuwa ni kilomita 48. Jamani, wale watu ambao tumekwenda Israeli tukitokea Egypt, uondoke na watu ambao Musa aliwachukua hawa watu akitokea Gosheni, ambako ndiko palipokuwa pana ikulu ya kwanza ya Egypt. Na hapo Gosheni nilienda hapo juzi kwa mguu. Ana wanawake wajawazito, ana watoto, ana ng'ombe, ana watu. Huo umbali wa kutembea, sisi tunatembea, tulitembea kutoka hapo mpaka kuja kufika Sinai, St. Catherine, hapo Sinai tulitumia zaidi ya masaa 10 kwa magari ya utalii na yanayoongozwa na konvoi ya polisi kwa kiwango cha spidi ya ikulu. Manake Egypt huwezi kuondoka, unasafiri kutoka hapa kwenda Morogoro kama hakuna konvoi ya jeshi inayowaongoza kwa sababu ya vikundi vingi vya ugaidi. Tulienda. Sasa Musa alivyotembea na hawa watu mpaka Sinai, atoke hapo Sinai aanze safari aende mpaka afike Israeli, hiyo milima, hilo jangwa, hizo kilomita zilisalia kilomita 48 tu. Akaiona Kanani lakini hakufika. Na Mungu akamwambia ione lakini hutafika. Wapendwa, hakuna kitu kibaya kama kujiona ukiwa director wa kampuni, kujiona kwenye level fulani, anointing. Kuna wahubiri wengine hapa mnaota mnahubiri alafu umati watu wanaokoka maelfu kwa maelfu, lakini ukiamka asubuhi hata ukiitisha watu wa jumuiya waje hawaji. Siku hiyo zamu yako hawaji. Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Zilisalia kilomita 48. Nilifika mlima Nebo mimi binafsi. Nikafika pale nikasikia kulia na machozi. Nikasikia kulia sana kwa ajili ya Musa juzi. Nikasema Musa ameishia hapa kilomita 48. Na si kwa kosa lake. Si kwa kosa lake. Si kwa kosa lake. Ni makosa ya watu. Na pengine hoja yangu ya pili ambayo nitapenda kuzungumza hapa, hivi ufanye nini kama umeolewa na mwanaume hana adabu? Kama umeoa mwanamke hana adabu? Kama unaishi miongoni mwa watu ambao hawana adabu? Hivi we ufanye nini ili ufike mahali ambako unapaswa kwenda? Ili ufike mahali ambako pana destiny yako, ufanye nini? Musa hakuwa na dhambi, lakini Musa alikoseshwa. Na kama kuna mahali nililia machozi, na tulikuwa na mchungaji Mastai, tulilia sana kwa sababu tunajua sisi ni wachungaji tunaongoza watu, lakini washarika mmepinda kama dawa ya mbu, vibaya mno. Na maombi yangu na wachungaji Mastai tuliokuwa pale na baadhi ya wachungaji waliokuwa pale, tulishikana mikono tukalia kwa macho, tukamwambia Mungu, tafadhali usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Ufanye nini kama unaongoza watu wasiokuwa na adabu na wewe unajichunga katika adabu yako? Ufanye nini? Ufanye nini ukiwa kazini kama bosi wako hana adabu na wewe unajaribu kumaintain adabu? Ufanye nini? Wapendwa, nilifika pale nikalia machozi. Na kuna wakati Musa akaomba. Mimi hicho ndicho kilichoniuma sasa. Nilipofika pale Mlima Nebo, kuna wakati Musa aliomba. Akaomba kabisa, akamwambia Mungu, ninakuomba Mungu, Unisaidie niingie Kanaani. Mungu akamkatalia. Kimsingi kama unaandika, hebu andika hoja hii ya kwamba Mungu aliyakataa maombi ya Musa. Kwa hiyo endapo huna adabu ya kiwango cha Mungu, kuna maombi yako ambayo yatazuiliwa. Kuna watu wanasema nimeomba hata mwaka jana nilifunga, nimefunga siku 40, nimeomba mafungo ya siku 3 kavu. Umeomba, lakini kama huna adabu, wakati unaomba Mungu anakuambia ishia hapo hapo. Sasa sikiliza, huyu ni Mungu na Musa. Hebu usikie tu. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nataka nikufundishe kidogo adabu, discipline. Ni kitu kidogo sana ambacho unaweza ukakiona wewe kama ni kidogo kwenye maisha yako, lakini kina msingi mkubwa sana. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 3. Kumbukumbu la Torati mlango wa 3 mstari wa 23. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 3 mstari wa 23 mpaka wa 27. Biblia inasema hivi: nikamwelekea Bwana wakati huu, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako. Mungu anakuonyeshaga mambo makubwa. Ulianza kunionyesha ukubwa wako, ulinionyesha. Musa anaomba mbele za Mungu. Sikia sala ya Musa. Nikanyenyekea, nikamnyenyekea Bwana wakati huu, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba, nami nakuomba, nivuke, nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyo ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni. Laiti Bwana, lakini Bwana, lakini Bwana alikuwa amemkasirikia kwa ajili, Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikilize. Bwana akaniambia, na itoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, maana huvuki mto huu wa Jordan hata ukinawa huli. Wapendwa, lakini Bwana akamwambia, Bwana akaniambia, na itoshe, usinene nami zaidi jambo hili, ishia hapo hapo. Yaani kimsingi hapa kwetu Kijitonyama kwa Limaua tungesema ishia hapo hapo, usiendelee mbele. Nataka kuzungumza nini hapa? Musa akafia pale Nebo. Mungu akamzika mwenyewe na kaburi lake alijulikana, lakini hakuvuka kwenda Kanaani kwa sababu alibeba kitu kinachoitwa collective responsibilities, nafikiri kitu kama hicho. Yaani amebeba mashitaka au amebeba hukumu au amebeba hatia ya watu wengine kwa sababu walikosa adabu. Adabu tu ya watu wengine ikamsababisha Musa asifike, kwa maana alikasirika, akakosea, akakoseshwa na akakosea. Ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Ingelazimika mtu yule anayeleta makwazo afungiwe jiwe na kutupwa kilindi cha bahari. Sasa nisikilize sawa sawa. Hebu naomba uniwekee picha chache nilizotoka. Nilikuwa hapa kwenye mlima Nebo, ambako hapa ni mlima Nebo, ndiko mahali ambako Musa alifia na Mungu alinipa na watu. Na hapa ni madhabahu iliyojengwa na kanisa la Roman Catholic wa Benediktini, wako hapa mapadri, na pale nakoonyesha ni kilomita 40 kufika Jerusalem, na mamia kwa maelfu dunia nzima, kama unavyoona huyo mzungu hapo Marekani naye anakazana kupiga picha kupata kuangalia huko Israeli na kuangalia huko Jerusalem.
Ni mahali ambako mamia kwa maelfu ya watu wanaenda kuangalia hivi Musa aliishia hapa. Lakini ni kwa sababu ya discipline ya wana wa Israeli walipomkosea Mungu adabu, na akaishia pale. Sasa mimi nataka kuzungumza mambo machache ili niombe na watu wachache siku hii ya leo. Siwezi kujua ni kwa kiwango gani ambacho binafsi umeishi na ni mara ngapi ambavyo umewahi kujiombea, Mungu ninakuomba unipe discipline, unipe adabu kwenye hii ndoa, unipe adabu kwenye umri huu, unipe adabu kwenye jinsia hii ya kiume, unipe adabu kwenye jinsia hii ya kike, unipe adabu. Ninaomba Mungu unisaidie na unisaidie nijue vyema jinsi nipasavyo kuingia na jinsi nipasavyo kutoka. Lakini unipe discipline kwa kiwango kile ambacho umekusudia kwenye maisha yangu na huduma ambayo umeiweka ndani yangu. Sasa Mungu ni Mungu anayetengeneza watu katika discipline ya hali ya juu. Lakini nataka kusema ufanye nini unapokutana na watu wasiokuwa na adabu maishani mwako? Ufanye nini? Moja ni hekima ya Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Sitaki kusoma. Lakini Ibrahimu aliondoka akaenda Misri, na alipofika Misri wakati wa njaa, wale wa Misri wakaenda wakamsema Sara alikuwa ni mwanamke very beautiful girl. Wakaenda kumshtaki wakasema yule mtu amekuja na mwanamke mzuri, na Farao akamtaka. Na Musa na Ibrahim akamwambia Sara mke wake, wakikuuliza mimi ni nani, sema mimi ni kaka yako, yani ni bro wako vibaya mno, na si mume wako, kwa sababu hawa watu hawana adabu, wataniua mimi, watakuchukua wewe. Na Waswahili wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Kama kuna mambo ambayo unapaswa uchukue tahadhari, angalia sana usijiuze kwenye mikono ya mtu asiyekuwa na adabu. Labda nikupe ushuhuda mdogo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ujue hata ninavyozungumza na wewe, angalia marafiki zako sana. Waswahili wazuri wanasema ndege wasiofanana hawaruki pamoja. Mama mmoja mjane alibaki akiwa mjane, akamsomesha mtoto wake kwa chenchi ya geneza la mume wake na rambirambi. Mtoto alikuwa na akili sana, akamaliza masomo yake ya form 6 akafaulu kwa ufaulu mkubwa, na akaenda akapata scholarship South Africa kwa digrii ya kwanza na digrii ya pili, free of charge. Nyumbani mama wametoka kwenye kibanda cha udongo. Alipofika South Africa akakutana na rafiki, wakaanza kuambatana naye. Na yeye alikuwa anakaa hostel, anakaa chuoni, akiwa kwenye masters program, ashamaliza degree ya kwanza kwenye masters program. Na rafiki yake aliyekutana naye huko South Africa akamwambia, tafadhali utaendelea kukaa hostel mpaka lini? Mimi nimepanga apartment. Kwa nini usije kwenye nyumba yangu nyumbani? Yule jamaa akamwambia, mimi siwezi kuja kwenye apartment yako. Kwa lipi? Akamwambia, hizi weekend angalau ubadilishe. Mimi nimepanga safari, natoka na girlfriend wangu, tunakwenda kwenye disco, sijui tamasha gani, na tasafiri safiri kama 3 days, wewe uje ukae. Yule mtoto pasipo kujua, kifaranga kinapozungumza na nyoka, akaenda.
Na alipofika ni innocent person. Yule jamaa akamwambia, bwana, mimi na demu fulani hivi naweza nikakuletea. Akamwambia, mimi bwana nasoma hapa na malengo yangu. Mama yangu ni mjane, nasubiriwa na mama, nasubiriwa na ukoo, nasubiriwa na kijiji. Siwezi. Hayo mambo ya kipuzi siwezi wala sitaki. Akaona kama ni uongo. Wakati wa chakula cha jioni akaja mdada mmoja. Yule kijana akamwambia, mimi naondoka naenda kwenye treni, naenda nyumbani. Siwezi. Akamwambia, kwani una matatizo gani? Akamwambia, maisha hayo siyawezi. Sio kilichonileta South Africa. Lakini akabaki kule ndani. Akalala. Wale wakaondoka na yule dada na boyfriend na girlfriend, akaondoka. Wakaenda kwenye matamasha, kwenye madisko yao. Kumbe yule bwana ambaye ni rafiki yake anatembea na mke wa mtu, na yule mwanaume ni baharia. Huwa anasafiri, anakaa kwenye maji miezi 3, miezi 6. Na alikuwa amerudi na ameambiwa na nyumba ya mahali ambako mke wake anachukuliwa wamelocate, na ameandaa kundi la majambazi na majangili na wahuni wa mjini. Discipline, adabu. Ufanye nini unapokaa na washenzi? Yaani hivyo. Yaani unajua nikizungumza hivyo ndio mtanielewa sawa sawa. Mwalimu Nyerere alifundisha sana kutumia teknolojia hiyo, terminology ya washenzi. Ufanye nini unapokaa katikati ya washenzi? Ufanye nini? Kwa hiyo wale wameenda kwenye disco, wale majambazi wameambiwa nyumba hii ukimkuta mwanaume aliyeko humu ndani ndiye anatembeaga na mke wangu, wamelipwa. Na South Africa watu ni crew sana. Kwa hiyo wakamshambulia yule mtoto wa mwanamke mjane, wakamfanyia ukatili nisiyoweza kutamka kwenye hii madhabahu. Wakamngoa meno, wakamvunja taya. Anasema jamani, sio mimi. Akasema hatuelewi sisi. Yale yote ambayo walilipwa wakakisha wamemfanyia kila aina ya vurugu. Alafu wakamwacha nusu kufa. Hana baba, hana mama, anafadhiliwa. Wafadhili wake wanauliza ameondokaje hostel akaenda kukaa mtaani? Nani amemwambia aende huko? Alafu mwenye kufanya hayo maovu na huo ushenzi hayupo. E Mungu, usinitie majaribuni, lakini uniokoe na yule mwovu. Sijui kama umewahi kuomba sala hiyo ukaelewa uzito wa hayo maneno, usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu. Ibrahimu alijua hawa washenzi wataniua, watamchukua Sara, nitakosa maisha, nitakosa na Sara. Mara mia nipate maisha, Sara aondoke. Sasa ndio hekima, ufanye nini? Ufanye nini unapoishi katikati ya watu washenzi? Kuna vitu ambavyo lazima kwa maisha yako uwe na personal space. Personal space. Personal space. It is needed. Sio kila mtu unaweza kumfungulia kuingia kwenye maisha yako. Wengine mmebatizana majina, shoti wangu kindakindaki. Unamjua? Ndio maana nyumbani kwa watu kuna milango, kuna mageti, kuna mbwa na kamera na fensi za umeme. Ukija ubishe hodi. Si kila mtu unaweza kumuingiza kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikuambie hivi, hao watu uliowaingiza kwenye maisha yako wamekugharamisha kiasi gani? Yule mtoto alivunjika uti wa mgongo, kwa hiyo mpaka alikuja kufa miaka 15 baadaye akiwa anakaa kwenye wheelchair na amerudishwa kwenye kijumba cha tope kijijini. Nothing done, na maisha yake akaishia hapo. Lakini alikuwa anaona mahali ambako anaenda, kama Musa alivyokuwa anaona Kanaani, mpaka akamwambia Mungu, Mungu niruhusu niende. Akamwambia hapana, Ishia hapo hapo. Sasa nachotaka kukiangalia mimi, kama maombi ya Musa yalizuiliwa kwa sababu ya adabu. Hivi ninyi mnafikiri mmerogwa? Mnafikiri kwa kunyweshwa maji na mafuta na kufanywa deliverance mnapona na adabu hamna? Moses himself, nilikuwa pale nikalia machozi nikamwambia Mungu, nakuomba unisaidie niwe na adabu. Kwa hiyo ukiniona hata nimekuwa siku hizi nimebadilika, nimeokoka. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Unajua lazima ukubali kuokoka mpendwa. Mimi niliokokea pale nikamwambia Mungu ulakuso hoi na hoi. Mimi adabu sikuwahi kujua ina thamani kubwa namna hiyo. Sikuwahi kufikiri kwamba adabu ni kitu ambacho Mungu anakipima kwa kiwango cha hali ya juu. Angalia jinsi unavyojibu watu. Angalia jinsi unavyoenenda. Angalia maisha yako. Sasa nimegundua, na acha nikusaidie kabla sijamaliza hapa. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafa maishani, kufi kufi kabisa, mauti, kwa sababu ya kukosa adabu tu. Na unaweza ukafa wewe na vitu vyako vikafa kwa sababu ya kukosa adabu. Labda unasema mchungaji, unasema nini? Hebu naomba uniwekee kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa 25, mistari miwili tu, 38 na 39. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 25, 38 na 39. Samueli wa kwanza ule mlango wa 25, 38 na 39. Biblia inasema hivi: tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Mstari wa 39, naye aliposikia Daudi aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana. Mtu asiyekuwa na adabu akifa watu wanashangilia. Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende dhambi, asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili amuoe. Daudi naye alikuwa jambo kwa wanawake wazuri na wenye akili. Ni habari za Nabali na Abigaili. Nabali alikuwa hana adabu, na kulingana na neno la Mungu ambalo tumesoma hapa ni kwamba Nabali alikosa adabu. Daudi alikuwa amemchungia kondoo wake porini, amemlindia makundi yake, anawalinda vijana wake, na Daudi akapata njaa, akawatuma watu waende kwa Nabali. Nabali akasema, nani huyo mpuzi anakuja kutafuta chakula nyumbani kwangu? Siku hizi kuna watumwa wengi wametoroka bwana zao, siwezi kutoa chakula kwa mtu nisiyemjua. By the way, kiburi na kukosa adabu. Daudi akataka kuua wanaume wote, lakini mke wake Nabali anayeitwa Abigaili akamwambia Daudi, mume wangu hana adabu na ni mpumbavu kama jina lake lilivyo Nabali. Ukiwa na mwanamke mpaka anakujua kama wewe ovyo. Ndipo Nabali akafa baada ya siku 10. Kuna vitu vinaweza vikafa na vikaisha kwa sababu ya kukosa adabu. Na Abigaili akaondoka huko alikokuwa anaishi maporini, akahamia ikulu kwa sababu ya adabu. Ni maombi yangu, adabu ilete economic shift na financial freedom katika maisha yako. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Wapendwa mabibi na mabwana, nina jambo moja kabla sijaanza kuwaombea watu wachache hapa, lakini nataka nikuambie aishivyo Kristo, ningekuomba leo kwenye madhabahu hii Neno la Mungu linasema enendeni kwa hekima. Katika neno hili kuu tulilopewa na kanisa, ningekuomba tangu leo anza kubadilisha mwenendo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wa shikamoo umpe shikamoo, wa marahaba uitike marahaba. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu inua mkono wako, pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ninakukaribisha katika zamu ya wiki hii. Mimi ninaona kuna mahali ambako unaenda. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema kuna mahali ninaenda? Na ni maombi yangu asubuhi hii ya leo, watu wabaya waliokuzingira ofisini, waliofikiri ya kwamba watakuangusha, hautaanguka, utaendelea mbele kwa neema. Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema nitaendelea mbele? Haijalishi umezaliwa, kuna familia ambazo hazina adabu, na mpaka unaambiwa huna adabu kama mashangazi zako. Unaambiwa hata na mama yako, una adabu kama mashangazi zako, huna adabu kama baba yako, huna adabu, wewe mlevi kama babu yako. Ninasimama kwenye madhabahu hii, hata kama umetoka mahali ambako hapana maana, wewe utakuwa wa maana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache wanaosema nitakuwa wa maana? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nitakuwa wa maana, nitakuwa wa maana. Hautafia nebo kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikuvushe pale ambako umepaona, acha ufike hapo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache wanaosema mchungaji, nina safari ninaenda. Kama kuna watu wananisema kivyao vyao, kama kuna wanaonichukia kivyao vyao, kama kuna walionifanyia mabaya kivyao vyao, mimi nina mahali ambako ninaenda. Wako wapi washindi hapa wanaosema kuna mahali ninaenda? Hebu atikise watu wawili watatu, waambie jirani kuna mahali ninaenda. Kwenye upako kuna mahali ninaenda. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, kiwango cha Mungu hautakufa mpaka ufikie hicho kiwango ambacho Jehova amekusudia. Oh my God, wako wapi watu wa viwango hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Nione watu wa viwango kwenye nyumba hii. Wako wapi watu wa TPS? Watu wa viwango wanaosema tunakwenda kiwango kingine. Kwenye akili tunaenda kiwango kingine, kwenye familia tunaenda kiwango kingine, kwenye hali ya fedha tunaenda wako wapi watu wanaosema maisha yangu ni maisha ya kiwango? Oh my God. Unajua kwa nini tunabaki pale pale? Tunabaki pale pale kwa sababu step ahead, nguvu ya kuendelea mbele inatokana na kiwango cha nidhamu utakachokiongeza kwenye maisha ya kwako. Na niombe watu wachache walioko hapa ambao wanasema ninaongoza kiwango cha nidhamu. Wako wapi watu washindi hapa wanaosema ninaongoza, ninaongeza kiwango cha, oh my God. Nione washindi wanaoweza kumpigia Jehova. Hallelujah! Wako wapi washindi wa ibada hii? Wako wapi waliosema leo ninapandisha kiwango? Kiwango cha maombi kinapanda, kiwango cha kiroho kinapanda, kiwango cha baraka kinapanda, kiwango cha neema. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama kwenye madhabahu hii, hata kama watu wengi wameharibu maisha ya wengi, ya kwako hayataharibika kwa jina la Yesu Kristo. Kuna ofisi ambazo zina spirit ya kufisha. Wewe utaongezeka kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Wako wapi watu wanaosema ninaongezeka kwenye maisha yangu, ninaongezeka? Inua mikono yako, mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Oh my God, simama kwa miguu yako. My time is over. Kesho asubuhi, kesho asubuhi kwa neema ya Mungu usiache kufika hapa. Sasa ninataka watu wachache wanaosema mchungaji, ninaachana habari ya kuchonga kucha, nataka kuanza kuchonga tabia. Na nimefanya self discipline, nimeona ninahitaji Mungu anikarabati. Njoo hapa. Njoo hapa. Life discipline, it is needed. Wako wengi. Mungu alisema na moyo wangu. Akaniambia wako wengi. Wako wengi. Alafu kuna watu wachache ambao Wanalipa, wako kwenye malipo. Unalipa your past mistake, unalipa gharama ya makosa uliyofanya huko nyuma, yanakugharimu mpaka leo, na umetembea kwenye hiyo gharama. Unalipa kwa machozi mengi gharama. The mistake you did already inakujutisha kwenye maisha yako, huna raha. Njoo tu hapa mbele. Mungu ana kitu cha kwako, usione haya. Mungu ana kitu cha kwako, hautaishia hapo. Jesus, Mungu ni mwaminifu. Kiwango cha kuaminiwa. Kuna mistake ulifanya, your past mistake. Kuna makosa ya zamani na yamekuchosha moyo wako. Umeshaokoka na kuokoka, umeshafanyiwa deliverance za kutosha, lakini sio, umelemewa kwenye maisha yako. Njoo hapa mbele. Lakini umetokea kwenye familia ambayo haina adabu, wanaweza kuongea chochote, ni familia ya walevi. Ukiangalia mashangazi wote hakuna aliyeolewa. Ukiangalia nyuma unaona hata umetamkiwaga wewe utakuja kuwa kama babu yako, kama bibi yako. Na uko hapa umewahi kutamkiwa kitu kama hicho. Utakuja kuwa kama wajomba zako ambao hawawezi kufanya kazi wakapata hela, ambao hawawezi kukaa kazini. Lakini pia kuna watu ambao hawamalizagi kazi. Yaani kuna familia ambazo hawastaafu, lazima wafukuzwe kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Na kuna historia ya kivizazi, na wewe ni miongoni mwao. Una mifupa na nyama na mishipa ya wale, na unaanza kuona matatizo makubwa kazini, na wewe mwenyewe unataka kufikia mahali pa mwisho. Njoo hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Wapendwa, mimi nililia nilipokuwa pale Pisga hapo Nebo, nililia machozi. Tulishikana na Mastai tukalia sana. Kaambia Mungu nisaidie kuwa na upako wa Alfa, lakini unisaidie kuwa na upako wa Omega. Sisi tulilia, sijui wewe, sijui wewe. Na sijui umeamua kutengeneza life discipline ya namna gani katika maisha yako. Kuna kitu kikubwa sana kimekukosti, imekukosti, ni gharama. Jesus, Mungu wa rehema, ninaziona nguvu za Mungu katika ibada hii. Usiogope. Ninaona nguvu ya Mungu ikitembea na kuwafungua watu. Wala usijizuie. Hata mimi na mchungaji Mastai hatukuweza kujizuia tulipokuwa pale Mlima Nebo. Tulijikuta tunatokwa machozi na kulia bila ustaarabu. Ni maisha yaliyotaabisha wengi. Lakini acha Mungu aondoe hiyo taabu leo na maisha mapya yaanze ndani yako. Jesus, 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 Jesus. Mungu wa rehema, unayesamehe watu wako, angalia machozi ya watoto wako, e Bwana. Sikiliza kilio cha watoto wako, mfalme wa amani. Angalia gharama ambayo wanalipa. Wengine maombi yao yamezuiliwa, wengine na sadaka zao zimekataliwa. Mungu wa rehema, uliyemkataa Sauli kwenye position, si kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu hakuweza kuwa na adabu katika kiti cha ufalme. Uliyemthibitisha Daudi mtumishi wako milele, ninaomba usimame e Bwana na kuwatetea watoto wako hawa. Nimekuita Mungu wa rehema, mimi niliye mchungaji na kuhani juu ya watu hawa ulionipa niwatumikie. Na leo ninawaleta madhabahuni pako, na tena ninawapatanisha kwa machozi mengi katika madhabahu yako takatifu hivi leo. Sikia sala na dua na maombi ya watu wako, Uwatendee kwa ukarimu, kwa utukufu wa jina lako, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa: Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana. Yamkini nimekutenda dhambi, samehe uovu wangu na dhambi yangu. Ninaomba leo unipe hekima na adabu, unijalie hekima na adabu. Makosa yoyote na gharama ya makosa inayonigharimu leo kwa sababu ya kukosa hekima na adabu katika siku za nyuma, tazama umesema neno lako, ya kale yamepita na tazama yote ni mapya. Nibadilishe e Bwana, badilisha moyo wangu, badilisha tabia yangu, badilisha njia zangu kwa damu ya Yesu. Roho za mateso na uhalali wa laana, tangu leo ninavunja hayo mateso na maroho ya uharibifu kwa damu ya Yesu. Ninakata mawasiliano na ninajiweka wakfu na ninajitenga kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu ulio katika nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu hautagusa maisha yangu. Tangu leo nimekata mawasiliano, ninalifuta jina langu kwenye orodha ya vitabu vya mizimu. Makosa yoyote hayataharibu maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za mateso, achia maisha yangu tangu leo. E Mungu wa rehema, uliyemjalia Suleimani hekima na adabu, leo nimekuja kwenye madhabahu yako, nimeomba neno moja: hekima na adabu, hekima na adabu, hekima na adabu. Nijue vyema e Bwana jinsi nipasavyo kuingia na jinsi nipasavyo kutoka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana ukijiombea wewe mwenyewe. Inua tu sauti yako, omba, omba tu, usinyamaze. Mwambie Mungu kitu kwa machozi, unasikia kulia wala usijizuie. Omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Jehova Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji. Ninawaombea watoto wako walioko hapa, ninawaombea wale ambao wako mbali wanaabudu nasi online, wanaabudu nasi kwa njia ya redio. Saa imefika ulitukuze jina lako. Pita katikati ya mkutano na nguvu yako ya ajabu. Badilisha maisha ya watoto wako. Wengine wana tabia ambayo imeshikiliwa ndani yao na mizimu ya familia, tabia za ukoo, tabia za ulevi, tabia za uongo, tabia za utapeli, tabia za uzinzi na uasherati na zinaa, tabia za ufukara na jangwa, kila mateso ambayo yamekaa ndani yao, tabia mbaya zilizotaabisha maisha yao. Tangu sasa ninasimama kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Achia maisha ya watu hawa, achia kwa damu ya Yesu. Roho za mateso, maagano ya kipepo, nguvu za giza, mizimu ya ukoo, achia maisha haya, achia maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema, ninaomba utengeneze maisha ya watoto wako. Ninaomba umtafakarishe kila mtu anapoondoka kwenye ibada hii. Asante kwa sababu hutawaacha kama walivyokuja, mfalme wa amani. Ninaomba utengeneze maisha ya watoto wako. Ninaomba utengeneze maisha ya watoto wako kulingana na familia tulikotokea, kulingana na watu ambao tumezaliwa kwao, tumeishi nao, kulingana na mahali ambako tumetokea. Mungu, tunaomba ututengeneze kwa upya. Acha ulete wiki ya matengenezo katika maisha yetu. Tengeneza ili kiwango cha imani, kiwango cha upako, kiwango cha neema kipate kuonekana katika maisha yetu.
Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, na ninajua utawabariki watoto wako sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kila mwenye pumzi na aseme amina. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mungu awabariki. Naomba msimame, naomba msimame. Na walio kwenye viti naomba msimame. Tunakwenda kufanya general prayer, maombi ya ujumla. Na maombi haya ya ujumla ni kwa sababu Mungu alisema nitakupandisha kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Ninataka nikukumbushe mbele za Mungu neno ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu, neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu alipomuumba, alimwambia nendeni mkazidi, mkaongezeke, mkamiliki, mkatawale. Kuongezeka ni baraka ya Mungu. Na kuna watu wachache hapa ambao wamestaki kwa muda. Yaani hali yao ya kiroho imestaki, hali yao ya kiuchumi na fedha imestaki, biashara haiendi kule inarudi. Hata akili zako hauna personal development, hauna personal career, hauongezeki. Umeishia mahali fulani, umeshajua njia yako ya daladala na kituo cha mwendokasi na barabara ya kuendesha gari yako. Hata ukifunga macho unajua mahali pana korongo. Utaenda asubuhi kwenye hilo korongo, utarudi jioni. Nothing done, nothing change. Mungu hajatuumba kuishi pale pale. Nakataa. Na si mpango wa Mungu wewe kustaki. Hauendelei zaidi sana, unashuka viwango. Ninakuomba na ninakuomba tafadhali, hata kama hauna mpango na sio kawaida yako, kama utashindwa kufika hapa kanisani kwenye ibada za masifu ya asubuhi na jioni kufundisha juu ya kufikia kiwango ambacho Mungu anataka uwepo kwenye cheo cha Kristo, basi ungana na sisi online. Lakini nataka nikuombee. Haya maombi tutafanya siku ya Friday prayer, Ijumaa. Lakini nataka nikuombee na nataka niombe na watu wachache ambao wanasema, mchungaji, hata nilivyosimama kwenye hii nyumba leo, yani nilivyosimama hapa, kuna mahali fulani najiona kwamba napaswa kufika. Mtu wa namna hiyo anyooshe mkono wake juu. Inua mikono. Yaani mtu ambaye anasema nina kiwango ambacho nilipaswa kuwepo pengine miaka michache iliyopita, lakini sijawahi kufika hapo. Na wiki hii ni wiki ya viwango na ninatamani kufika hapo kabla sijafa. Inua mkono wako juu. Alafu funga macho yako. Rudia maneno haya, sema pamoja nami. Bwana Yesu, Musa alimuomba Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako mambo makubwa, na mimi umenionyesha mambo makubwa. Umeanza kunionyesha kuna viwango vyangu vya kiroho, vya kiuchumi, vya kifedha, vya kimaisha, na watoto wangu hatujafika pale. Ninajiweka wakfu kwako. Nisaidie e Bwana. Sema nami wiki hii. Nisaidie kwenye maisha yangu. Nifikie viwango vyangu. Ninatabiri hivi leo na ninatangaza hivi leo, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka neema mpaka neema, kutoka baraka mpaka baraka. Na ijulikane hivi leo, ninaenda next level, ninaenda viwango vingine kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ombea kiwango chako, hebu ombea kiwango chako. Oh my God, hebu ombea kiwango chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tu sauti yako, ombea kiwango chako, usiombee kitu kingine. Ombea kiwango. Watoto wako waombee viwango. Kuna kiwango cha akili, kuna kiwango cha uweza, kuna kiwango cha elimu na utashi, kuna kiwango, kuna kiwango, kuna kiwango. Ombea kiwango, ombea kiwango. Inua tu sauti yako, ombea kiwango.
Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii. Chochote kilichokuwa kimezuia viwango, mapepo, mizimu,